Na napozungumza huduma, sizungumza habari tu ya kusimama hapa na kuhubiri. Nazungumza habari ya the call, wito wa Mungu kwa maisha yako. Jana nilisema hapa, wangapi wanajua what God has called them? Niliuliza, leo nitakufundisha siri ya kufahamu kile ambacho Mungu amekuitia, na ukifanya utajua what God has called you. Kile ambacho Mungu amekuitia hakitimii kwa nguvu na akili tu za kibinadamu. Kile ambacho Mungu amekuitia, Yesu mwenyewe alisema hamtaweza neno lolote, sio neno lolote kwa maana ya neno lolote, lakini neno lolote ambalo Mungu amekuitia wewe kulifanya, hautaweza kufanya neno lolote without him. Na ndio maana baada ya kuequip mitume kwa miaka 3, baada ya kufufuka, akawaambia kaeni hapa mpaka mtakapokea nini? Nguvu, power. Na anasema kwa nguvu hiyo mtakuwa mashahidi wangu. You testify to the world about me. You will be able to do what I have called you to do. Bila hiyo nguvu, you lock yourself inside. Utajifungia ndani. Lakini ukiwa na hiyo nguvu, the doors will swing open wide and you go out. Tofauti ya kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya kwanza walikuwa na majibu yote ya changamoto za ulimwengu, lakini walijifungia ndani. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka, Matendo ya Mitume sura ya pili, walitoka nje and they conquered the world. The problem, kwa nini uko hapo ulipo? Your life is locked. Sometimes you even like feel there's something big that you need to do. There's something big that God has called you to do. Na inawezekana hata umeshajaribu. Wengine Mungu amewaita kwenye ministry, mnachojaribu kufanya ni kwenda kujaribu kulazimisha. Nakumbuka nilikuwa kiongozi wa huduma ya uinjilishaji vijana jimbo. Kati ya shida nilizopata kila Jumapili, tunakutana mara moja kwa wiki Jumapili. Kila Jumapili watu watagombania kuhubiri Jumapili ijayo, majina kama 6-7, kila mtu anataka kuhubiri. Wengine ukiwaangalia mpaka unaona huruma. Na usipowapanga wanaweka beef. Inawezekana huko hapo unalazimisha, you're trying to force yourself into ministry. Na sio kwamba umekosea, haujakosea. It's true that there is something big in you. Kuna kitu kikubwa ndani yako. Kuna big ministry. But you are in still Acts chapter 1. You need the power. Na ili nguvu ije, you need to pray. There is no shortcut. Mitume walijifungia ndani wakaomba. And that's what I want you to understand. Without prayer, there is no power. And without power, you cannot achieve anything of God. Unaweza ukawa tajiri sana kama Wachina, kama mabilionea wakubwa duniani. Unaweza ukaoa mke mzuri, unaweza ukawa na kila kitu, lakini to do what God has called you to do, to achieve what God has called you to achieve, you need power of God. And for you to get the power of God, you need to pray. Na wengi wetu, we are not ready yet to pay the price. Kwa hiyo kuna watu ambao, as you are speaking, given up on their dreams, wamekata tamaa na ndoto ambazo ndani yao wanasikia kabisa msukumo. Kwa nini? Because they tried without power.
And they got frustrated, wakachoka, wakata tamaa. Wengine wametafuta shortcut kwa sababu they tried without power and they failed. Kama kuna kitu natamani ukikumbuke ukitoka hapa is that you have to make your decision today that you're going to be a prayer warrior. Si ministry yetu, si intercession kuja kwanza, si miaka mingapi. Everyone is an intercessor. Hallelujah. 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 Narudia tu mstari mmoja jana kwa msisitizo. Inasema hivi, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Nitasoma mwingine afu tutaendelea na kufundisha leo. Sura ya 4 mstari wa kwanza inasema hivi, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Hali amefanya nini? Hali amefanya nini? Hali amefanya nini? Unajua maana ya kujaa Roho Mtakatifu? Mstari huu unakuja baada ya ubatizo wa Yesu. Na njiwa huwa akashuka juu ya Yesu, akajazwa na mbingu zikafunguka. Mungu mwenyewe Baba akakiri akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Sikilizeni yeye. Lakini hakutoka hapa akaenda kwenye huduma. Yesema hali amejaa Roho Mtakatifu. Alirudi toka Jordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Alafu mstari unaonigusa ni mstari wa 14 sura ya 4. Inasema Yesu akarudi, sema akarudi kwa nguvu za Roho, sema kwa nguvu za Roho. Sika unaona exchange of words. Hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu, tumejazwa hapa. Lakini kilicho unleash the power of God in his life ni nini? 40 days of prayer. Anasema hali akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na hapo the rest became history. Miracles start flowing. Nguvu za Mungu zikaanza kutembea. Taifa likajua Masia yuko duniani. You are full of Holy Spirit. Na tutaendelea kuombea, na kesho mtaombewa. Hatotoka mtu hapa ambaye hatojazwa Roho Mtakatifu. Full. But that's not enough. You must pray. Yakobo anasema hivi kuhusu prayer. Yakobo 5:16. Soma hiyo alafu tutaingia kwenye nachotaka kuzungumza. Yakobo 5:16. Yakobo 5:16. Yakobo 5:16. Anasema hivi.
Inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Mpate kuponywa.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Anasema kuomba kwake nani? Mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Mwalimu Kanuti alifundisha habari ya mwenye haki. Sasa wakati Yakobo anaandika hiyo barua, alipokuwa anazungumza habari ya mwenye haki, alikuwa anazungumza habari ya kanisa. Kuomba kwake nani?
Mwenye haki.
Mwambie jirani yako, kuomba kwako wewe. Mwambie kuomba kwako wewe kwafaa sana ukiomba kwa bidii. Mwambie sio tu ukiomba, ukiomba kwa bidii. Tafsiri ya Kiingereza inasema hivi: confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The earnest prayer of a righteous person has great power and produces wonderful results. Mwambie, mtazame jirani yako machoni, mwambie your prayer has great power. Hiyo ndio itamshawishi kweli aombe. Mgeukia kushoto, wa kulia, wa mbele, wa nyuma, mwambie, mpige kofi, mwambie your prayer has great power. It produces wonderful results. Hallelujah. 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 Kama kanisa lingejua kwamba sala zao huwa zina nguvu, hata zile ambazo ukiomba unaona kama Mungu amechelewa kujibu, Mungu ajibu, Mungu kama hayupo, Biblia inasema has great power and produces wonderful results. But it has to be what? Earnest. Earnest sio dakika 3, si ndio? Earnest sio ya kuomba huku unamaliza kuangalia game ya Manchester United. Kuna watu wana upako wa ajabu. Wanafanya hivi. Shakara baba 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 shanda baba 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 saka raba shanda raba saka. Halo shakara nakuja, namalizia tu kusali nakuja hara shakara. Alafu unasumbua sema mtumishi nimeomba miaka 5 sijajibiwa. Sala yako ina nguvu. Haleluya. Kitu ambacho nataka kujifunza leo, jana nimezungumza habari ya private na public prayer. Leo nataka kuzungumza habari ya aina mbili za maombi ambayo kama kiongozi lazima ufanye. Two types of prayer. Two types of prayer au two kinds of prayer. Aina mbili za maombi. Ukiangalia, ukisoma Biblia utagundua kwamba maombi yote, sala zote unaweza ukazicategorize kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni maombi ya kutafuta uso wa Mungu, seeking the presence of God, His face, kutafuta uso wa Mungu, kutafuta uwepo wa Mungu. Na leo tutaomba hii. Alafu sala ya pili au aina ya maombi ni seeking his hand, kutafuta mkono wa Mungu. Those are two types of prayer. Watu wengi wa Mungu, focus yetu kubwa ni hilo ombi la pili. Nitaelezea maana yake ni seeking the hand of God. Lakini kama unataka kukua kwenye maisha yako ya utumishi, kama unataka kufika mbali, kufika kule ambako Mungu anataka ufike, the most important prayer, simaanishi kwamba ya pili haina maana, ni ya muhimu, lazima ufanye zote. The most important prayer is the prayer, ni sala ya kutafuta uso wa Mungu. Nitakuonyesha hivyo vitu viwili kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza inaelezea habari ya kutafuta mkono wa Mungu. Isaya sura 59 mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa.
Mnafahamu? Yes. Anasema tazama nini? Tazama nini?
Mkono wa Bwana,
Tazama nini? Mkono wa Bwana. Anasema mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa.
wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Anasema tazama, mkono wa Bwana haujapunguka. Kinachookoa, kinachokusaidia, kinachokuvusha, kinachokuinua, kinachokupigania ni nini? Sema mkono. Sema mkono.
Mkono.
Isani, mkono. Ukisikia mkono inawakilisha nafasi ya utendaji, inawakilisha nguvu. Kwa hiyo hapa anazungumza na mtu yuko hapa ambaye anadhani Mungu amemwacha, ambaye anadhani labda Mungu hawezi, labda Mungu hatoshi, ametafuta na shortcut. Mungu anakujibu leo, anasema mkono wake haujapunguka. Mkono wake uliwavusha wana wa Israeli jangwani, jikani, ukawavusha kwenye bahari ya Shamu, ni ule ule mpaka leo, ni ule ule hata milele, haujapungua nguvu. Ule ule. Kama ulisikia story kuna mtu aliumwa ukimwi akapona, mkono ule wa Mungu uko hapa sasa, ule ule, haujawahi kupunguka nguvu. Kama wewe Soma kwenye Biblia kwamba Elia aliomba mvua isinyeshe na ikunyesha. Mkono ule ule wa Mungu haujapunguka hata sasa, na haujapungua kwenye maisha yako, na hautaanza kupunguka kwenye maisha yako. It's the same mighty powerful anointing, so not anointing, powerful hand of God. Haujapungua nguvu. Unapozungumza habari ya mkono, zungumza habari ya utendaji kazi, zungumza habari ya nguvu za Mungu, uweza wa Mungu. Unapoomba Mungu akupe mume, unazungumza habari ya mkono. Unapoomba Mungu akupe kazi, unazungumza habari ya mkono. Unapoomba Mungu akupiganie, unazungumza habari ya mkono. Unapoomba Mungu akutetee kazini, unapoomba promotion, unapoomba nguvu za Mungu zilike, unaomba habari ya mkono wa Mungu. Mkono wake haujapunguka. He is still doing work, he is still working even now. His hand. Hallelujah. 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 Anasema mkono wake haujapunguka. Hebu fungua kitabu cha Zaburi sura ya 89 mstari wa 13. Zaburi 89:13. Zaburi 89 mstari wa 13. Zaburi ya 89. Fungua tu na wewe, kuna utamu unapofungua soma mwenyewe na vina stick zaidi. 89:13. Umefika hapo? Inasema hivi.
Inasema, mkono wako ni mkono wenye uweza.
Anasema mkono wa Mungu ni mkono wenye uweza.
Mkono wako una nguvu.
Mkono wako una nguvu.
Mkono wako wa kuume umetukuka.
Mkono wako wa kuume umetukuka. Jamani, haya mambo tukielewa kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia tuelewe, kuna mambo hayatatusumbua kwenye maisha. Hebu tena.
Mkono wako ni mkono wenye uweza.
Hebu tuseme pamoja, mkono wako ni mkono wenye uweza.
Mkono wako ni mkono wenye uweza.
Rudia tena kwa sauti, mkono wako ni mkono wenye uweza.
Mkono wako ni mkono wenye uweza.
Mkono wako una nguvu.
Mkono wako una nguvu.
Mkono wako wa kuume umetukuka.
Mkono wako wa kuume umetukuka.
Huu ndio mkono wa Mungu. Powerful. Powerful. Kama hajafanya kwako, usifikiri mkono wako umepungua nguvu. Ni ule ule. Ndio maana hapo kuja habari ya kuabudu na muabudu Mungu. Whether you have or you don't have, whether it's done for you or it's not done for you. This is not thanksgiving, it's worship. We worship him for who he is. Mkono wake una nguvu. Haleluya. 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 Na Biblia inatushauri kabisa kwenye Efeso 6 mstari wa 10. Waefeso 6 mstari wa 10. Waefeso 6 mstari wa 10, naifahamu inasemaje? Kama muifahamu inabidi mrudi tena sehemu za maisha ya kiroho.
Waefeso 6:10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Mzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake.
Sikiliza, ameweka mpaka na, maana yake mambo mawili tofauti. Mzidi kuwa hodari katika nani ya kwanza? Katika Bwana. Sema katika Bwana.
Katika Bwana.
Mtingishe jirani yako, ambie uzidi kuwa hodari katika Bwana.
Kuwa hodari katika Bwana.
Hujamtingisha vya kutosha, mgeukie mwingine, ambie uzidi kuwa hodari katika Bwana.
Kuwa hodari katika Bwana.
Alafu na katika nini tena anasema? Anasema katika uweza wa nguvu zake. Katika uweza wa nguvu zake. Huo uwezo wa nguvu zake upati kabla magoti. Uko hapa na wachawi bado wanakukandamiza usiku. Uko hapa. Uko hapa na bado unaota usiku unafanya ngono na mapepo. Uko hapa. Uko hapa na bado kuna mambo ambayo unajua kabisa sio mpango wa Mungu kuwepo kwenye maisha yako, bado yapo. Utaombewa na kila mtu. Mkono wa Mungu leo nimekuja kukwambia haujapungua nguvu. Mungu anasema kupitia Efeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika nini? Si tu katika Bwana, si tu kwenda fellowship, kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu za. Jamani, God is powerful. Mimi sijui niwaambieje. God is powerful. There is nothing that he cannot do. Nothing.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote, lolote usilo liweza? Yeremia anauliza Mungu, ameona the power of God as a prophet. Anafika sehemu anamuuliza, wewe Mungu, is there anything, anything, anything including yours that is too difficult for the Lord? Watu wengi wakiumwa wanachanganyikiwa, si ndio? Wakiambiwa daktari ugonjwa huu utapona, wanachanganyikiwa. I've seen cancer disappear. I've seen HIV AIDS being healed. I've seen the lame walking in front of my eyes. Walikuja viwete wakaondoka wanatembea. I've seen headache, migraine headaches disappearing. I've seen heart diseases being healed. Is there anything that is difficult before the Lord? I've seen God lifting up people. Si wengi tulikuwa naingia madirishani kwenye daladala. Kumbuka kuna siku nikiwa hapa miaka mingi iliyopita, Mungu akanipa kifungu. Alikuwa ananiambia kuna kitu kitatokea cha Daudi. Daudi anasema, who am I? Who am I? Mpaka nitoa machozi nikiwa hapa, sikuja kutembelea siku nini. Who am I? That is so mindful of me. Tulikuwa tunaingilia dirishani daladala za Kimara. Nakaa, nilikuwa na Biblia yangu, nikiingia kwenye daladala nilikuwa napenda nakaa na mimi nilikuwa mbishi sana kuamini habari ya miujiza. Niliingia kwenye karismati, lakini wakati wa ushuhuda nilikuwa naona wakati unaoboa kuliko wote, because I never believed in healing. Nilikuwa na shida ya macho. Gari ikiwa natembea nikisoma hivi, kichwa kinauma siku nzima. Siku moja nakumbuka nilikuwa naenda Ilala. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Nimeshangaa nimefika Ilala, nimeshika gazeti nasoma na macho hayaumi. Nikasema, what is happening? Nikatoka hapo nikaja si mjini nasoma, nashangaa macho hayaumi. Kwa hiyo nikagundua Mungu ameniponya. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda Biblia, kwa hiyo nikiingia kwenye daladala Kimara, nikiingia dirishani Kimara pale pap, nagombana, naingia kwenye dirisha, naingia nakaa kwenye kiti cha kwanza, nachukua Biblia yangu Agano Jipya, naanza kusoma mpaka posta. Mungu aliponya macho yangu ili nisome Biblia. Alijua natumia muda mwingi kwenye gari. Kwa nikasoma Agano lote nikamaliza. Inawezekana ndio maana sikupandishwa cheo haraka, kwa sababu Mungu anataka nimalize Agano Jipya lote na nirudie na nirudie nirudie. Maana ningepata gari yangu nisinge na kweli, kwa sababu kupata kwa gari unaendesha, si ndio? God lifted me up from nothing. And I'm not there yet. I know there is more from his hand. And you are sitting here. Nataka nikwambie, mkono wa Mungu haujapungua. God is able to do abundantly beyond what you can ever think. What God has for you, hakuna hata mwanadamu, hata baba yako hajawahi kuingia ndani ya moyo wake. Haijawahi. Haijawahi. Kwa hiyo mtafuteni Mungu na nini? Na nguvu zake. Kama unapitia jambo lolote gumu, ndugu yangu, suluhisho la kwanza tulikuwa na discuss na baadhi ya watu pale seniors. Tulikuwa na changamoto fulani, tuna discuss, tuna discuss, tuna discuss, tunasema tukae tena tu discuss suluhisho.
Mimi nikaambia mambo ya kiroho udiscuss suluhisho. Usipoteze muda wako. Hii huduma alisema nani tumewekwa, si ndio? Lazima urudi kwa mwenye kazi akuonyeshe hapo ulipokwama, unatokaje, unafikaje kule ambako anataka ufike. Kwa hiyo tukakubaliana pale, mfungo kama ulikuwepo tatu kavu, kutafuta uso wa nani? Wa Mungu. You have to pay the price. If you don't want to pay the price, I want to tell you, you can be anything that you want to be, but you cannot be that thing which God wants you to be. It's impossible. Kwa hiyo mkono wake haujapunguka na una nguvu. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo watu wengi tunaijua, tunaitafuta. Ya pili ni seeking his face, seeking his presence, kutafuta uwepo wake, kutafuta uso wake. Kitabu cha Zaburi tulisoma jana, sura ya 27 mstari wa 4, Zaburi 27:4. Zaburi ya 27 mstari wa 4. Zaburi ya 27 mstari wa 4, na uwepo wake umetufunika hapa tayari.
Nitasoma. Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Sikiliza sala ya Daudi, ilikuwa ni tofauti na sala zetu. Anasema neno moja imetakwa kwa Bwana.
nalo ndilo nitakalolitafuta,
Anasema nalo ndilo nitakalo litafuta, only one thing. Only one thing.
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Anasema nikae, that I may dwell. That's a different type of prayer. Nikae. Yaani kuna wimbo mmoja nikiimbaga tu nikiwa nataka kuingia kwenye uwepo wa Mungu, yani immediately. Mimi sio mwimbaji lakini I just wanna be where you are, in your dwelling place forever. Take me to the place where you are. I just want to be with you. I wanna be where you are, dwelling in your presence, feasting at your table, surrounded by your glory, in your presence. That's where I always want to be. I just want to be. Mimi nikisali hivyo tu asubuhi, nikienda kutafuta presence of God, nikisali hivyo kinachoendelea sikijui. I just like. Anasema one thing, jambo moja nimeitafuta, nimelitaka, nalo ndio nitakaloitafuta nini? Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Wewe utakuwa shahidi wa hii. Kiukweli kama sio kuhamasishana maombi, unajua naomba, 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 bado nachungulia sana, si ndio? Ukimaliza masaa mawili unaenda kusimulia, si ndio? Hiyo ni kutafuta mkono. Of course kama shida ikiwa kubwa unaweza ukatafuta mkono wa Mungu, ukafunga, ukaomba. But I want to tell you there is this kind of prayer ambayo ni kutafuta presence of God. Daudi anaposema all the days of my life, ukiingia hapo mahali, ukikaa mbele ya throne, mbele ya uso wa Mungu, mbele ya uwepo wa Mungu, that presence, the beauty, utaiona hapo mbele naizungumzia, you forget yourself. Unaweza ukashangaa imefika saa 9 toka asubuhi, hujainuka huko hapo. You don't even understand how it came to be. Sijui kama kutokea. Unashangaa tu saa 10, saa 10 imefikaje? Unashangaa siku imeisha, hujui imeishaje. In the presence of God. Daudi anasema jambo moja hilo ndo nimeitaka, kukaa uweponi mwa Mungu. Na kama unataka kufika mbali, nitakuonyesha vitu ambavyo viko kwenye uwepo wa Mungu. Kama unataka kufika mbali kwenye utumishi wako, kwenye maisha yako, this is the most important type of prayer. Seeking his presence.
Seeking his presence. Malizia kifungu.
Niutazame uzuri wa Bwana.
Anasema ni utazame uzuri. Gaze, Kiingereza sema anatumia neno gaze. Unajua maana gaze? Si tuliooa, yani ukiwa na mchumba wako, mke wako, you gaze, yani you si unanielewa? Yani unashtushwa na uzuri wake. You just want to see, to look at her, yani umtazame machoni, utazame mashavu yake, utazame uso. You just gaze, you are filled with the beauty. Mungu ni mzuri. God is, asema beauty. Gaze his beauty. Kuna uzuri uweponi mwa Mungu. There is beauty. Unapozungumza uso wa Mungu, unazungumza his identity, his character. Na sifa ya Mungu nini? God is love. God is holy. God is merciful. Kwa Daudi anapokaa mbele ya Mungu anaona uzuri wa Mungu. Anaona the love of God. Wakati umekaa kwenye uwepo wa Mungu na mimi unasikia koramash, karamas. Yaani kama baridi fulani inaingia huku ndani. You feel the presence. It touches your emotion, agusa hisia zako. You feel the joy. That experience. Ile anasema Yesu, rivers of water will flow out of you. The joy. Zaburi ya 16 mstari wa 11 yazungumzia hiyo mambo ambayo yako kwenye uso wa Mungu. Zaburi ya 16 mstari wa 11. Ongeza spidi kidogo. Zaburi ya 16:11.
Utanijulisha njia ya uzima.
Utanijulisha njia. Vijana, nataka ujue kuna njia ya uzima. Mstari ambao mimi siku hizi natembea nao tu ni mmoja, Zaburi ya 32 mstari wa 8. He will lead me. He is my counselor, he is my guide. Anasema utanijulisha njia. Iko njia, iko njia. Musa anambia show me the way. So ways, way. Kuna ya kwako moja tu ambayo hata baba yako asijue. Mimi baba yangu aliona, sijui aliona nini. Alikuwa hajampokea Yesu, hata mimi mwenyewe sikumpokea Yesu, wazazi hajui, lakini anambia, aliniandikiaga you have a bright future. Aliandika tu. Lakini kumaliza la saba wakati najiandaa zamani, sio kisha sisi shule za serikali. Shule za serikali ndio ilikuwa zipo, private hakuna. Wakati na kwa hiyo ukimaliza la saba wanatafuta private, kafanya interview, ukifeli kwenda serikalini wakupeleke private. Nikatafutiwa shule moja ya private, mtihani mwezi wa 12, nimemaliza mtihani mwezi wa 9. Akaona kijana hajakaa vizuri, anaweza akafeli kule private. Kwa hiyo akaenda Don Bosco, sema Don Bosco, akanichukulia fomu ya useremala, kaniletea nijaze, kwamba nikishindwa, nikifeli serikali na nikienda kule private nikifeli, nikafanye kazi ya Bwana Yesu useremala. Haleluya! Kuna mambo hata ukiuliza baba na mama hayajui. They are bigger, they cannot contain them. Endelea.
Mbele za uso wako ziko furaha tele.
Sikiliza hilo kifungu. Anazungumza habari ya mambo ambayo kwenye uso wa Mungu. Anasema mbele ya uso wako. Umeshawahi kufurahi wewe? Watu wanahangaika na boyfriend, girlfriend, hujakaa kwenye uwepo wa Mungu. Nakwambia, nadanganya walimu. Hujakaa kwenye uso. Kama wewe unahisi furaha ni ngono, hujakaa kwenye uso wa Mungu. Ukitoka hapo utamani hata kuona msichana wala mvulana. Kuna kipindi upako unashuka, yani hata waliooa unatamani tu ujitenge ukae chumba cha kwako. I'm telling the truth. Yeye unaona kama mtu akikugusa na kutoka kwenye uwepo wa Mungu, there is anointing. Sasa mbele ya uso wako ziko furaha, there is joy, fullness of joy. Daudi anasema kuna beauty, kuna uzuri wa ajabu. Musa alikaa mbele za uso wa Mungu siku 40.
Akashuka anawaka, uso umebadilika, anang'aa. Watu walipomwona akaanza kuficha dhambi. Unajua amefanana na Mungu. You cannot see God. Na agano la kale lilikuwa liko wazi, huwezi kumuona Mungu kaishi sababu ni mdhambi. Ana reflect the presence of God. Wanakimbia the holiness of God. Ikabidi atafute kitambaa afunike uso wake. Ukizoea kukaa mbele ya uso wa Mungu, unaweza ukashangaa kuna watu wanakimbia. Wewe unakimbia mapepo, unakimbia wachawi, unakimbia sijui nani. Kama una uwepo, una nguvu za Mungu, unakaa mbele ya uso wa Mungu, watakimbia wao. Sio wewe utakimbia. Wao ndio watakimbia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbele ya uwepo wa Mungu kuna the holiness. Mbele ya uso wa Mungu ndio mahali ambapo sasa ni muhimu sana, ndio mahali ambako unapata revelation, unapata visions juu ya maisha yako, juu ya kile ambacho Mungu amekuitia. Ni wakati ambako umekaa mbele za Mungu na unamruhusu Mungu afanye kile ambacho anataka. Hapo sasa sehemu ya kusema hakuna liturujia hapo. Na hata hapa tutaingia kwenye uwepo wa Mungu hapa, usianze kusema unasubiri mwalimu sio afanye nini akwambie usifanye. Ukisikia kuchukua Biblia usome utasoma, ukisikia kuomba utaomba. Yani when the Spirit take over, one thing that happens always is he's free, kama upepo anavuma apendavyo kwa kila mtu, kwa kila mtu. Hapo ndio mahali ambako Roho Mtakatifu anaanza kuonyesha, anaondoa madudu alikuwa matongotongo alikuwa ameficha macho yako huwezi kuona. Ndio hapo unaona visions. Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha Hesabu 12:1. Mungu anazungumza na Mariam, anazungumza na Aaron, anazungumza na Musa. Anasema akiwepo nabii miongoni mwenu nitazungumza naye. Sema nitazungumza naye kwa njia ya ndoto na nini? Na maono. Mungu atakuonyesha ile nilikwambia siri ndio hiyo, the presence of God. Mambo ya miaka ijayo Mungu atakuonyesha, atakufunulia. But what? The presence of God. Lazima uingie gharama. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 11, wewe utasoma ya 3 yote ndio mweki yako. Ni habari ya Musa akiwa analichunga kundi la Yethro, anakutana na nini? Na kijiti kinachowaka moto ambacho hakiteketei. Mnakumbuka hiyo story? Alafu Mungu anaanza kuzungumza naye, anamwambia hapa mahali ni patakatifu, you are coming to my presence, you are coming before me. Musa ameingia hapo confused man, mtu aliyechanganyikiwa. Ndani yake ana kitu kinamsumbua, hajakijua. Hakuna mtu aliyekumwambia kitu ni cha Mungu, ila ana kitu tunaona kama watu wanaonewa. Wewe kutokea hiyo. Yeye anashangaa Waisraeli kwa nini wanateswa hivi? Alafu nasikia ni ndugu zangu. Kwa nini wanaonewa hivi? Nilikuwa nawaambia watu hapa, sijui kama wapo, nikamwambia unapokuwa hata ndani ya renewal, hata ndani ya kanisa, ukiona inakusumbua sumbua sana, yaani unasikia kama mbona wanatakiwa wafanyie, mbona wafanyi, mbona wanaonea, mbona. It's one sign that God has put a call in your life. Get ready. You might be the next one in line. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho Musa alikifanya kwa akili zake ni kufikiri kwamba anaweza akakomboa taifa la Israeli akiwa na zile hisia zake, hamjui Mungu, kwa kutumia nguvu zake. Just like what you did. Sasa Mungu anajifungua akiwa na miaka 80, sema 80. Anajifunua akiwa na miaka 80. Anazungumza naye sasa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimeshuka nimeona mateso ya watu wangu na nini. Sikiliza jibu la Musa. Musa anasemaje? 3:11. Anaambia ninakutuma uende kwa Farao.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani? Ishia hapo. Ishia tu hapo.
All of you are asking that question, whether you know or you don't know. You don't know who you are. You don't know who you are. Haujui wewe ni nani. Mungu anamwambia Musa, rudi kwa Farao. Nimeshuka niwaokoe, nimeshuka niwasaidie, nimeshuka niwakomboe, na wewe ndio utakaokomboa watu hawa. Musa anashangaa. Anasema, who am I? Mimi ni nani? Who am I? Unanituma niende huku kwa jitu lenye nguvu, lenye uweza namna hii. Who am I? Lakini unapoendelea conversation, inapofika mwisho wa conversation, Musa anakubali kwenda. Kwa maana nyingine, Musa anatambua yeye ni nani. Ni kwenye uwepo wa Mungu ndio utajua who are you. Outside the presence of God utaisihisi. Watu watakwambia tunaona na kipawa na karama ya kuhubiri, wewe utakuwa mhubiri mkubwa. Tunaona karama ya kuongoza, wewe utakuwa kiongozi mkubwa. Watahisi, lakini your true you will be revealed by revelation when you are in the presence of the Lord. Musa yuko mbele za uso wa Mungu. Anapoingia,
Ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia,
misingi ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia.
nayo nyumba ikajaa moshi.
Nyumba ikajaa moshi. Glory. Glory. Kuna gift Mungu amenipa, kama kuna anointing ikizidi, yani ile super anointing siku hiyo ndio waga naonaga kama cloud. Nikiona cloud najua hapa leo kuna anointing ya ajabu. And there's still some clouds somewhere. There's something bigger that is going to happen between today and tomorrow. Bigger than what you've ever experienced in life. That's a glory. Ni ishara ya utukufu wa Mungu ambao umefunuliwa. Anasema akaona utukufu. Wanaita moshi wakati mwingine white, kama white smoke. Alafu nitasoma mwenyewe. Mstari wa 8 anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa. Purpose iko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Your purpose. Your purpose. Kusudi la uwepo wako, kusudi la maisha yako, kile kitu ambacho Mungu alikuumbia wewe kama wewe, is in the presence of God. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kwa kuomba mkono wa Mungu uonekane. Hiyo ni level ya kwanza. Yesu aliwapa mikate, waliposhiba mikate siku ya pili akaanza kumtafuta. Akawaambia, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mmeona ishara ili mje kwangu. Mnanitafuta kwa sababu gani? Mmekula mikate, mkono wa Mungu. But God wants you to seek his presence. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 15. Kutoka 33:15. Kutoka 33:15. Praise and worship, tujiandae.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
usituchukue kutoka hapa.
usituchukue kutoka hapa. Mungu alimwambia, kusoma kuanzia mstari wa kwanza, akawaambia wana wa Israeli, natuma malaika aende mbele yenu ambaye atawachukua na kuwafikisha pale mahali ambapo nimekusudia. Maana yake ni my hand will be with you. Mtafika, kufika mtafika. But I'm not going with you. My presence, my joy, my holiness, my beauty, my peace, my rest is not going with you. Musa akasema, kama uso wako usipoenda na sisi, Uwepo wako usipoenda na sisi, usitutoe kutoka mahali hapa. Bora hii ndoto yote imeishia hapa, lakini tukiwa na wewe. Bora haya maono yote ya kuolewa yao yameishia hapa. Bora niwe bachelor lakini nikiwa na wewe. Haleluya. Haleluya. Presence. Hii ndio saa Musa. Unashangaa alikaaje siku 40? Si kwamba kule alikuwa anaomba na nini. Hiyo alikuja baadaye baada ya Israeli kufunga. Amekaa Mungu anazungumza na yeye. Anamfunulia habari ya amri zake zinaandikwa kwa moto kwenye zile mbao. Namna hii anaona Mungu anakuja kwa moto, anaandika amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu unazivunja na unachukulia simple. Anamwambia juu ya kuongoza taifa lake, anazungumza na yeye face to face, ana reveal his purpose, anamfunika na utukufu wake. Hayo maombi ndani ya charismatic hakuna siku hizi. Ukitaka watu waombe, waambie waombee kazi zao, waombee masomo yao, waombee biashara zao. Hivyo ni vitu ambavyo kila mtu anavihitaji, but there is more. Mwambie jirani yako, there is more. There is more. Moja zinanifurahisha sana ni kwenye hiyo hiyo sita, hiyo Yohana 6. Baada ya kula mikate wakashiba, nakumbuka walitaka kufanya nini? Wakataka kufanya nini? Kumkamata wamfanye awe nani? Mfalme. Biblia inasema Yesu akajitenga nao akapanda juu. There is more than what you see. There is more higher. Hallelujah. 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 Kwa kuna hizo aina mbili za nini? Za sala. Seeking his presence and seeking his hand. Zote tunazihitaji. Unaingiaje kwenye uwepo wa Mungu? How do you enter into the presence of God? Hakuna formula. Ila kama nilivyosema kuna mambo yanaweza kusaidia. Nitashare tu experience. Cha kwanza, have your tent. Unaita tabernacle, si ndio? Hema ya kukutania. Lazima uwe na discipline kama kiongozi ya kukubaliana na Roho Mtakatifu kwamba kila siku ikifika saa fulani, mwalimu hapa sasa atasimama kama mratibu kidogo. Ikifika protokali, si ndio? Ikifika saa fulani nitakwenda sehemu fulani kukutana na Mungu. Yaani sio leo umesali huko bweni sijui namba 15, kesho huko sijui chepo, kesho hiyo kwenda chepo ni muhimu, lazima uende, na kwenda huko na kusali ni muhimu, lazima uende, lakini tafuta sehemu ambayo ndio madhabahu yako binafsi. Kama ni nyumbani, tafuta engo fulani, sio lazima iwe chumba hiyo nini, inawezekana ikawa ni sehemu fulani au chumbani kwako. Mimi nyumbani kwangu sasa hivi panda bustani, kuna sehemu tunajenga. Nikikaa hapo naangalia bustani tupu, utukufu wa Mungu unashuka. Nikiingia hapo nikishtuka, nikiingia saa 1 nashtukaga saa 5, saa 6. Unashangaa muda umeenda wapi? Na sijaanza kuomba mkono wa Mungu. Haleluya. Kwa tafuta madhabahu yako. Alafu na muda. Najua kuna siku utakuwa na muda mwingi zaidi, fine, lakini sema muda. Kama wewe unaamka saa 10 asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu kila siku saa 10 asubuhi nitakuwa mahali hapa kuomba muda wa masaa 2, kuomba muda wa saa 1, kuomba muda wa masaa 3, inategemea na wewe nguvu yako. It's very important. Na ukizoesha hivyo, yani ukiingia unafahamu mgeni anapokaribishwa. Yani sometimes ile sehemu yao ukiingia tu hivi unasikia wingu limebadilika. You already ushered into because he's welcoming you. This is his place. Hallelujah. So find your altar kama una. Zaburi ya 24 mstari wa pili. Zaburi ya 24 mstari wa pili. Zaburi ya 24 mstari wa pili inaelezea habari ya kuingia uweponi wa Mungu. Wangapi hapa wana madhabahu zao?
Sehemu ya kuencounter Mungu. Wangapi? Tafuta ya kwako, mwambie jirani yako tafuta ya kwako. Jenga madhabahu. Zaburi ya 24 mstari wa pili.
Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Sikiliza, wewe unataka kupanda kwenda kwenye uwepo wa Mungu, kwenye presence ya Mungu. Zamani ilikuwa ni milimani. Anauliza ni nani? Mtu wa namna gani? Unapotaka kupanda, unataka kwenda kwenye uwepo wa Mungu, uwe mtu wa namna gani? Anasemaje?
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Nani atakayesimama patakatifu pake? Yesu.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe.
Anasema mtu aliye na mikono safi na nini? Na moyo mweupe.
Na moyo mweupe.
Kwa hiyo kabla hujaenda mbele za Mungu, make sure you're right with God. Uko sawa na Mungu. Roho Mtakatifu akikuonyesha kitu cha kufanya toba, repent. Yaani usifanye dhambi ukazoea alafu kaingia mbele za Mungu akategemea kukutana na Mungu. For the first step is repentance. Ya pili, first kiu. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza. Usiende kwenye maombi. Wengine wanaingia kwenye maombi wana kiu ya kutoka kwenye maombi. Yaani unaingia kumtafuta Mungu na kinachokusumbua unafikiria muda wa kwenda darasani umefika, muda wa kwenda ofisini umefika, na umeingia kwenye maombi. Inasema hivi 12:1, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Huyu dia mnyama ambaye akiwa anakimbia kilomita mamia kwa mamia kutafuta maji, thirsty. You need to have thirsty for the Lord. Hivi nampenda Yesu? Mbona sisi mnampenda Yesu? Au wengine mnafikiri Yesu ni some emotions au something, some stuffs au some idea? He's a real person. Lazima ujenge shauku. I love you, Lord. I love you, Lord. Yesu, nakungoja, nakungoja. Uwe na kiu, shauku ya kukutana na Mungu every single day, kushibishwa na uzuri wake. Zaburi ya 122 mstari wa kwanza. Ukiwa na kiu, akili yako na moyo wako unaanza kuandaliwa. Hii Zaburi ya 122 inaitwa Zaburi ya kupandia. Zaburi ya 122 mstari wa kwanza. Msomaji ongeza spidi kidogo na praise and worship mjiandae hapo. Inasema hivi.
Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani mwa Bwana.
Hivi vifungu ukianza kuvisoma au kama vipo ndani ya akili yako, unapoanza kuvisoma na ukavimeditate, you walk in, it's like you're stepping into his presence. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani. Naimba ndio. It's the presence of God. Kwa mimi nikiingiaga kusali, hivyo ndio vifungu vyangu. Those are my verses. Au wimbo niwaambia wimbo wangu, si ndio? I just wanna be where you are. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Kwa unapoingia kwenye uwepo wa Mungu na unapoingia mahali hapo ambapo sasa mnakutana na appointment na Roho Mtakatifu, unamkaribisha Roho Mtakatifu na unaamini kabisa kwamba Mungu saa hizo amefunika mahali hapo, na usijali ni wapi. Usijali ni wapi. Mimi nilikuwa nafanya maombi chooni, nikiwa ofisini hakuna sehemu ya kwenda. Chapel St. Joseph haijajengwa. Sina pa kwenda. I lock myself in that toilet and I seek the face of the Lord. Na Mungu anashuka. Mungu anashuka. Moja ya Zaburi very powerful nilijifunza, ambayo pia ina draw the anointing in the presence of God, in Zaburi ya 139 mstari wa 7. Inasema, where can I go Run away from your presence? Niende wapi nijifiche na uso wako? Nikisomaga hiyo tu, very powerful. 139 mstari wa 7 inasema hivi. 139 mstari wa 7 inasema hivi.
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi? Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepaa mbinguni, wewe uko. Kama ningeenda Betheli, wewe upo. Kama ningekuwa chooni, ningekuwa bathroom, ningekuwa chumbani, ningekuwa chuo. Naambia Bwana, I know you are here in this place. I know your presence is covering here this place. I know it. Hata kama uko shamba, mwambie Lord, I know there is nowhere. Hakuna sema unaweza kaenda nikaukimbia uwepo. Your presence is everywhere. It's even here. It's even here. It's even here. And then the Bible says sasa, Zaburi ya 100 mstari wa 4 inaelezea hii Zaburi ya kupandia nilosoma 122 ni zaburi ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaenda hekaluni mara kama tatu kama sikosei kwa mwaka, na wakiwa wanapanda wanaenda watoka sehemu mbalimbali, kutoka Morogoro, wengine watoka Iringa, wanakwenda hekaluni. Hekaluni ndo kama boseme Dar es Salaam ndo limejengwa hekalu, kwenda kuabudu Mungu. Wakiwa njiani, familia na familia wanaimba, wanasema alifurahi waliponia. They are joyful, they are going to worship the Lord. Alafu wakiingia ndio hii nyimbo inaenda sasa, sema mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa Zaburi ya 100. Njooni mbele kuimba, sema jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Alafu anatoa formula, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni Bwana lihimidini jina lake. Baada ya hapo nati zinakatika. It's not you, it's the Holy Spirit in control. If you know what I mean, this is the place of worship, thanksgiving and praises. Ukiingia hapo mahali, Roho Mtakatifu anakupa wimbo, una worship. Umeona ameimba kijana hapo wimbo mmoja wa worship and the atmosphere changed. Kwa unapokaa, unapoingia, umekaa, umealika Roho Mtakatifu, umefuata ile process ya kuambia, and then you just start. You can either speak praises, you can sing praises. Lakini one of the most powerful tools in praises is praising in tongues. Leo tutaomba Mungu atupe karama. Praising in tongues. Sema praising in tongues. Kumsifu Mungu kwa ndimi katika roho. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Naenda haraka haraka sababu ya muda. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15 inazungumzia hiyo. Wakorinto wa kwanza 14:15. Wakorinto wa kwanza 14:15.
Nayo inasema, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho.
Nitaomba kwa roho.
Tena nitaomba kwa akili pia.
Tena nitaomba kwa akili pia. Ndugu yangu, unapoomba usiombe tu kwa lugha ya kawaida. Anasema omba kwa roho.
Nitaimba kwa roho.
Nitaimba kwa roho.
Tena nitaimba kwa akili pia.
I'll praise in spirit. Kama Mungu amekupa kipawa cha kunena na kuimba kwa lugha, is the most powerful tool. Kuna kunena kwa lugha, unajua shakarama sakarama. Kuna kuimba kwa lugha. Kama ni mhudumu ukiimba hivyo tu, you can feel the presence of God. It's the next level of praises. So you praise God. You praise God. Mungu utukufu wake utashuka. Ukishuka, nimekwambia hakuna liturujia. You do what Holy Spirit leads you. Some of you will burst into deep worship. Some of you will be speaking in tongues, prophesying. Sometimes you'll be seeing visions. Sometimes Mungu anakupa revelation ya mstari wa kawaida kabisa, unaona kwa jicho la tofauti. Hutajua umetoka saa ngapi. Actually sometimes unashangaa wanafunga madirisha ya kanisa, kama ni kanisa, kama ni nini, au unaitwa mchana kula. You won't know. Ukimaliza hapo Holy Spirit may rest you in spirit. Wakati unasikia usingizi umekuchukua, ujue umekuchukua saa ngapi, and he shows you everything. Ulikuwa ufanye mtihani, anakuonyesha kabisa, unashangaa kama unasoma kitabu, you read chapter fulani, chapter fulani, chapter fulani. Ulikuwa unaenda kazini, kuna mizigo ilikuwa inaendelea, Roho Mtakatifu anakuonyesha ministry yako, kuna mambo alikuwa amekwama, he shows you everything, kwa sababu amesema atakuonyesha. When you finish that, that's not, just clap for the Lord. That's not the end of prayer. That is his presence. If you stay in his presence without having the other part of his hand, hujafanya kitu bado, hujamaliza. Whatever he shows you, anachokuonyesha, now you go into the second part of praying deeply for that prayer point. Na unaweza kuwa na siku nyingine ambayo unaomba au muda mwingine unaomba kwa ajili ya hilo kitu. Hallelujah. Wangapi wamenielewa? Na wangapi wataka jioni waingie kwenye uwepo wa Mungu? His presence, his throne of mercy. Ukisoma kitabu cha Ibrania kile sura ile ya 4, kitabu cha Ibrania sura ile ya 4, inasema kabisa come into his presence boldly. Sasa nitafute hapa. Nitafute hapa praise and worship. Yule kijana aliyeimba saa zile yupo. Nani naitwa jina lako St. Joseph? Unaitwa Joseph Yerome 16, 4:16 inasema hivi: basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. There is grace in his presence and there is mercy in his presence. Anasema tukikaribie kwa nini? Kwa ujasiri, with boldness. Yani usianze kujihukumu. Usianze kujihukumu. Wale praise and worship wakati, usianze kujihukumu ukaanza kujiona ufai, ukaanza kujiona labda ni kwa ajili ya wahubiri tu, ni kwa ajili ya watu fulani. No. Anasema come boldly. Yani God, yani kama vile mwana mpotevu Mungu babake alikuwa akimsubiri, anasubiri atakuja saa ngapi? God is eagerly waiting for you in his throne. Anasema kuna grace na mercy zinakusubiri zikusaidie. Walimu wamezungumza hapa kushinda zinaa, usifikiri utashinda hivi hivi. Mungu ameandaa leo mercy and grace ya kusaidia kukupa neema ya kusubiri mpaka siku utakapoingia honeymoon in his presence. Kwa hiyo tutaabudu, you just worship with no stress. Kama unajua kunena kwa lugha, utanena kwa lugha. Kuna wengine tutaombea hapo baadaye, pata hiyo gift. You pray, praise in tongues, not pray in tongues. Na kama unanena kwa lugha hujui ku praise in tongues, Holy Spirit will help you to praise in tongues today. Ukiingia, wengine mmeshaingia tayari. Ukiingia just be free. Ukisikia kupiga kelele, piga kelele. Ukisikia kuimba, imba. Ukisikia kuruka, whatever, if there is no protocol. Hapo ndio sehemu pekee ambapo hamna protocol. In his presence. Just be yourself. Some of you, fear will go away. Your fear. There is rest also. Worry will go away in his presence. There will be healing in his presence. There will be deliverance in his presence.
Ishi
Continuous worship. Continuous worship.
napenda nikae nawe, nataka niishi nawe,
Sio lazima usimame. Wherever you feel. If you feel kneeling, if you feel sitting, be connected. This is the moment.
napenda nikae nawe, nataka niishi nawe, napenda nikae nawe, napenda niishi nawe, Bwana, napenda nikae nawe,
Make it your prayer.
napenda niishi nawe,